Wa Halmashauri ya Mafia, mwenyekiti wa Halmashauri ya Mafia, wakuu wa idara mliopo hapa, mwakilishi kutoka mkoani, wakuu wa vitengo na watumishi wenzangu, naomba nichukue nafasi hii fupi kwanza kuwashukuru tena kwa mapokezi mazuri mlionipa hapa Mafia kuanzia jana nilipofika, lakini niwapongeze pia kwa uwajibikaji wenu ambao nimeupatapata kutoka kwa mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri uliotukuka. Ndugu zangu, mimi hii ni first appointment katika nafasi ya UDC, japo nina uzoefu na utumishi wa umma serikalini kwa miaka karibu 20. Japo mnaweza mkaniona mdogo, lakini na miaka karibu 20 serikalini. Ninafahamu baadhi ya changamoto ambazo watumishi wenzangu huwa wanakutana nazo. Ninafahamu baadhi ya ugumu wa mazingira ambao saa nyingine unaweza ukaathiri utendaji kazi wa watumishi katika mazingira fulani fulani. Lakini ninakumbuka kauli ya bibi yangu nilipokuwa mdogo, alikuwa ananihadithia hadithi nyingi, lakini kati ya hadithi moja niliyoipenda, alikuwa ananihadithia hadithi ya watu watatu wanaosafiri wamepanda guta. Mtu wa nne alikuwa ni dereva wa guta lile. Lile guta lilikuwa linatembea, likatembea mchana kutwa, usiku ukalikuta hajafika kwenye destination yake, kwenye destiny. Bahati mbaya alikuwa ni usiku wa giza nene sana, na kulikuwa kuna matope na vichaka vikubwa na radi. Basi katika safari ile wale watu walikuwa wako katika hali ya uchovu, lakini pia walikuwa katika hali ya kufikiria watafika salama au hawatafika salama. Kati yao wawili walikuwa wanatafakari sana namna ambavyo wako katika mazingira hatarishi. Wanaangalia vichaka, wanaangalia pori, wanaangalia matope. Mawazo yao yalikuwa katika kukwama. Wengine wanauliza, hivi simba akitokea tunafanyaje? Wengine walikuwa wanawaza nyoka wakubwa, hivi hawa nyoka wakitugonga huko katikati ya msitu tunafanyaje? Lakini mmoja katika safari ile, yeye alikuwa anaangalia juu, akaanza kufurahi kupata peace of mind kwa kuona nyota zilivyojipanga juu. Akaanza kulisifia lile giza, akasema afadhali ile giza totoro limenisaidia kuweza kuona nyota vizuri. Akapata na mawazo ya kutaka kusomea astronomy, akajifunze sayansi ya anga na nyota na vitu kama hivyo. Ndugu zangu, unafikiri walipofika mwisho wa safari yao, nani alikuwa na pressure, furaha, au nani alikuwa katika hali nzuri kuliko mwenzake? Bila shaka aliyetizama juu, si ndio jamani? Naomba niwatie moyo watumishi wenzangu kwamba katika mazingira yoyote tunapokutana na mazingira ambayo ni magumu, concentration isikae kwenye matatizo. Concentration ikae kwenye anga lenye nyota, ili kuzuia pressure, depression, stress katika mazingira ya kazi. Ndugu zangu wakuu wa idara mbalimbali na wakuu wa vitengo, ninafahamu kwamba mnafahamu mwelekeo wa serikali sasa hivi. Ndugu yangu hapa comrade mwenzangu ameongea kidogo kuhusu utekelezaji wa ilani ya chama, ndio unaoongoza serikali. Tunafahamu vizuri. Na mkurugenzi, nimesikitishwa naona 90% wanakaimu. Hebu makaimu wote wasimame, makaimu wakuu wa idara. Huenda ndio changamoto ya kwanza ya hapa. Kaimu, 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 wote mnao kaimu. Asanteni, asanteni sana. Mkurugenzi, hilo la kwako. Natamani kikao kingine nisione kaimu. Naona watu wote kama anastahili athibitishwe kwenye nafasi. Lakini baadhi ya mambo yanayosababisha pia tunashindwa kuwa na wakuu wa idara, wakuu wa vitengo permanently ni kwa sababu watu wapo Mafia mawazo yako Dar es Salaam, watu wapo Mafia mawazo yako Pwani, watu wapo Mafia mawazo yako Dodoma, Ndugu zangu watumishi wenzangu, naomba niwaombe sana. Kwanza niwatie moyo kwamba katika mazingira magumu ndipo utakapokomaa na kuonekana na kupata ufanisi katika maisha yako kupitia mazingira magumu ulionayo. Tusikatishwe tamaa na kusema Mafia changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Hebu tuangalie fursa katikati ya changamoto hizo ili tuweze kusimamia vizuri utendaji wa watumishi wengine serikalini ambao kwa jinsi ambavyo tumekabidhiwa dhamana hiyo. Sisi ndio vidole vya serikali, ndio watekelezaji wa mpango, malengo na mrengo wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, tunapozungumza swala la utoaji wa huduma bora kwa wananchi, tunategemea waliopo katika sekta ya afya wawe mikono ya kutoa hizo huduma bora katika sekta ya afya. Tunategemea walio katika Wizara ya Elimu wawe chachu ya kutoa elimu bora ili serikali iweze kutembea kifua mbele na kusema tunatoa elimu bora kwa wananchi wetu. Tunapozungumza utawala wa sheria, a rule of law, tunategemea mahakama iwe chombo cha kukimbiliwa na watu kwenda kutatua matatizo yao yanayohusiana na shida za kisheria. Kinyume na hapo, utovu wa nidhamu, ukosefu wa maadili. Tasikitika sana nikisikia kuna watumishi wa umma wanasaidiana na wahalifu katika kudivert mambo ya serikali yasiende jinsi inavyotakiwa. Tukifanya hivyo, tunaondoa imani ya wananchi kwa serikali yao, tunaondoa imani ya wananchi kwa kiongozi wao Mheshimiwa Rais, tunaondoa imani ya wananchi kwa chama kinachoongoza serikali. Uwajibikaji wetu na utendaji kazi wetu na nidhamu yetu katika mazingira ya kazi unarudisha imani ya wananchi kwa serikali yao, unarudisha imani ya wananchi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe sana wakuu wa idara na vitengo mbalimbali, tusimamie nidhamu ya utumishi wa umma katika maeneo ya kazi. Tusimamie nidhamu, tusimamie nidhamu. Changamoto za uchache wa watumishi kama alivyosema mkurugenzi hapa, tunazichukua. Tutajaribu kubembeleza, kuomba, kulob, kufanya chochote kitakachowezekana tuweze kupunguza changamoto hizo as time goes on. Lakini sasa hivi wakati tupo sisi, hebu tufanye sisi. Hebu tuonyeshe watu kwamba hiki kitu kinawezekana. Hauwezi kuwa jemedari usipopigana na vita. Hauwezi kusifiwa. Hauwezi kufanikiwa katika comfort zone. Kama unahisi kwamba tumekaa katika mazingira ambayo yako very uncomfortable, hapo ndipo ambapo tunaweza tukaitwa majemedari baadaye. Sawa jamani? Sawa jamani? Kwa hiyo niwaombe sana watumishi wenzangu, sitaongea maneno mengi sana kwa sababu bado sijui Mafia. Nilisema asubuhi kwamba learning is an endless process, na mimi nimekuja kujifunza kutoka kwenu pia. Ninahitaji kujua Mafia inahitaji nini kupitia ninyi wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, viongozi wangu wa chama, mkurugenzi wa halmashauri pamoja na wengine wote, pamoja na wananchi wa kawaida wote wataniambia Mafia inahitaji kitu gani. Kwa wakati huu ninaposubiri kuendelea kujifunza, niwaombe wakuu wa idara wote kwa muda huu ambao unahitaji kujifunza kutoka kwenu, hebu nendeni mkanitengenezee strategic plan, short term strategic plan ya at least ndani ya wiki mbili mwe mmemaliza kunieleza kwamba mna mpango gani katika vitengo, departments, mna changamoto gani, lakini pia mnazitako vipi hizo changamoto zilizo katika vitengo vyenu. Mkurugenzi, samahani kwa hilo, lakini naomba kuwasilishie, lakini nakala zije ofisini kwangu. Nitakuja kuzunguka na kutembelea maeneo yenu ya kazi, kuangalia mnafanya nini, mnakwama wapi na kwa nini. Na naomba ripoti zenu msinidanganye, nieleze ukweli. Maana mkinidanganya nitaomba iliyopita nione kama mpango mzuri ulionao leo jana ulikuwa nao. Ndugu zangu, tunategemea kuifanya Mafia kuwa mahali pazuri pa kuishi regardless changamoto zilizopo. Tutapambana na changamoto zilizopo kwa kadri ya uwezo wetu. Tunatamani makaimu wawe wakuu wa idara, tunatamani watumishi wafanye kazi katika mazingira mazuri, lakini tuanze na kuwajibika. Haya mengine yote yafuate baadaye. Kwa kufanya hivyo, tutatengeneza image nzuri ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake hapa Mafia.
Tutatengeneza image nzuri ya serikali kwa wananchi wake hapa Mafia. Sisemi kwamba wananchi wameshakosa imani, lakini tuongeze, kwa sababu hakunaga mwisho wa imani. Tuongeze viwango vya imani kutoka imani mpaka imani, tuweze kuproject mema yanayofanyika hapa yatakayembeba Mheshimiwa Rais, yatakayesababisha utulivu na amani katika mazingira yetu ya Mafia. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, baada ya kutoa maelekezo haya kwa wakuu wa idara, niwaombe pia wakuu wa idara mkasimamie nidhamu ya watumishi wa umma katika wilaya ya Mafia. Mkasimamie nidhamu na uadilifu katika maeneo ya kazi. Kikao changu hiki najua kimekaa vibaya kwenye muda wa chakula, kwa sababu nilitamani kuwasikiliza wote ili nipate hata mawili matatu kutoka kwenu niondoke nayo, badala ya kwenda mtu abebe mzigo arudi nao. Basi na mimi niwasikilize kidogo, tuone tunaweza tukafanya nini wapi. Baada ya hapo nitawatakia kazi njema, nitakuja kuwatembelea katika maeneo yenu. Kikubwa ninachohitaji ni ushirikiano wenu kwangu, na mimi nitatoa ushirikiano wa hali ya juu kwenu. Ofisi yangu iko wazi, karibuni sana. Wenye changamoto, wenye shida, wenye maoni, wenye ushauri, basi milango iko wazi. Karibuni sana, njoni tuongee. Njoni tuongee, tuifanye Mafia kwa mahali pazuri pa kuishi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, kwa kushirikiana na department husika, tuendeleze taratibu zetu zile za kusimamia ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, mkurugenzi, pamoja na kuratibu matumizi mazuri ya fedha za serikali za mapato ya ndani pamoja na zile zinazotoka katika serikali kuu. Lengo ni kufanya Mafia kupiga hatua kutoka tulipo tuweze kwenda sehemu nyingine. Haya ndio malengo ya serikali, kutoa huduma bora kwa wananchi, kutoa huduma bora kwa wananchi wake. Basi baada ya kusema hayo, naomba ni hold kidogo, niwakaribishe kama kuna mwenye neno atasema, ili na mimi nichukue kidogo kutoka kwenu. Maelekezo yameeleweka na nipate kutoka kwenu.